Mmoja kati ya mapacha wa P Square anaitwa Rude Boy. Ehe, wimbo unaitwa Salute. Kwa nini Salute? Utakuwa unaelewa vizuri kabisa kama tulivyokuambia hapo mwanzo, na kuanzia jana umeona matangazo kwenye social media zetu kwamba leo tutakuwa na ugeni mzito sana hapa studio. Lakini kabla hatujakwenda kwa mgeni wetu, nikusomee message mbili tatu ambazo umeweza kuzituma kwenye namba yetu ya 0773 160 360. Anasema tozo ya mafuta na simu, ndugu mhariri, naomba utumiaji wa mafuta na simu tuiachieni serikali ikusanye pesa, maana kama wewe unaipinga hili, tembelea shule ya msingi Katende wilaya ya Chato, kwa vyovyote ungetamani kulia. Yapo madarasa ya tangu mwaka 1968 ni mabovu sana. Ukarabati uliofanyika ni kuweka kifusi juu ya paa lisiende na upepo. Pia yapo madarasa matatu ya tangu mwaka 74 nikiwa darasa la na hali yake ni mbaya, lakini yapo madarasa manne yapo tangu mwaka 96, saa yoyote ile yanaweza kuleta madhara. Kwa hiyo Watanzania tulipeni tu hiyo tozo ambayo imewekwa na serikali, labda nasi tutakumbukwa kufanyiwa ukarabati mkubwa. Anaitwa Cyprian Sugwa kutokea kijiji cha Katende huko mkoani Chato. Anazungumzia kuhusiana na mjadala wetu wa leo kuhusiana na tozo za miamala, tozo za simu ambazo tumekuwa tukizizungumzia kuanzia pale asubuhi. Haya, kama ambavyo nimekuambia, salute ya Alikiba ndio inatusogezea au inatufikisha kwenye mahojiano yetu na kamishna msaidizi wa polisi na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, au tunaweza kumuita ACP Jumanne Muliro, ambaye amekuwa Dar es Salaam akiwa kamanda wa polisi wa Kinondoni, lakini ameenda Mwanza akiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, na hatimaye amerejea tena Dar es Salaam ambapo sasa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Karibu sana studio, kamanda.
Asante sana, asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe, maana ni muda mrefu kidogo tumekuwa tukipishana pishana, ratiba zinakubana, unashindwa kutokea.
Tulipiga naye chai mara mwisho pale Gold Crest Mwanza.
Ya, mara mwisho tulikuwa naye Mwanza, na kwa faida tu ya mtazamaji kwamba kipindi chetu cha safari ya ahueni imekuwa ahueni kweli kweli, kwa sababu aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza amekuja kuwa katibu mkuu wa hazina au Wizara ya Fedha na Mipango, lakini aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la meli Bwana Eric Hamisi sasa hivi ndiye mkurugenzi mkuu wa
Bandari.
Bandari, mamlaka ya bandari Tanzania. Na leo hii aliyekuwa kamanda wa polisi wa Mwanza tuko naye hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo
Na sio wa mkoa tena.
kanda maalum ya kipolisi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kanda maalum ya Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo unaona ni kwamba ilikuwa safari ya ahueni na imeleta ahueni kwa watu wengi. Hata mnamwona mzee hapa anang'aa na meremeta, ahueni imekuwa kubwa sana.
Na baada ya kula sangara wa Mwanza na sasa.
Ahueni imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa naye hapa leo akiwa kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam. Karibu sana, tunaamini unakaribia mwezi sasa tangu umekuja Dar es Salaam. Maeneo yapi ambayo umeyapitia pitia hapa Dar es Salaam?
Kusema kweli ni takriban mwezi, na kanda maalum ya Dar es Salaam inajengwa na mikoa mitatu ya kipolisi. Na hapo lazima uzungumzie Kinondoni. Na ukizungumzia Kinondoni unamaanisha Kinondoni yenyewe, Oysterbay pale, lakini Mikocheni, unakuja mpaka Mwananyamala, Magomeni huku, Kigogo, Mwembechai, Mburahati, unakwenda mpaka kule Mabibo, Mabibo Maziwa, External kule, unapandisha mpaka maeneo ya Kimara. Kwa hiyo unaikuta hiyo ni Kinondoni, inakuja mpaka Tegeta huko, Mwenge, yote hiyo. Yote hiyo ni Kinondoni. Lakini ukija upande wa Ilala, inamaanisha Ilala yenyewe, Kariakoo, Buguruni, unakwenda mpaka maeneo haya ya Chanika, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, lakini unakwenda mpaka kule Pugu Kajiungeni, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani, Pugu Stesheni, lakini pia unarudi Temeke. Temeke nayo ni mkoa kipolisi. Kwa hiyo unaichukua Temeke yote kama ilivyo mpaka kule ambako mnapaita Mbagala, Mpalange kule, kwa Mama Kibonge, lakini mpaka kwa Rulenge kule, Buza yote ile.
Buza hiyo.
Hiyo unapandisha mpaka Kigamboni. Kwa hiyo kanda unaweza ukaiona katika mtizamo huo. Kimsingi hayo ndio maeneo ambayo tumepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya kihalifu, lakini vikitokea tunakabiliana navyo.
Okay. Kabla hatujakwenda kwenye majukumu mazima ambayo uko nayo kwa sasa, mimi ningependa sana kufahamu safari yako ya kipolisi ulipoingia kwenye jeshi la polisi. Umekuja Kinondoni, sisi ndio tumekufahamu zaidi, umekuwa maarufu sana, ulikuwa Coco Beach kule wanakujua jua vizuri sana. Lakini safari yako hasa ya kipolisi mpaka hapa ulipofika ilikuwa kuwaje, na vikwazo ulivyovipitia, changamoto mpaka umefika hapo ulipofika leo?
Kusema kweli, unakumbuka miaka ile ya 88, 89 tulimaliza kidato cha sita sekondari, na wakati ule mifumo ya kujiendeleza ilikuwa kidogo inakuwa migumu. Baada ya kumaliza shule mimi nilijiunga na jeshi la polisi kidato cha sita, lakini baada ya pale nilianza kujiendeleza ndani ya jeshi. Tulipata kozi mbalimbali za upelelezi, lakini tulikuwa tunakwenda vyuo vya nje. Kwa mfano nilipata fursa ya kwenda mara kadhaa kwenye vyuo vya kipolisi, International Law Enforcement Academy iko Gaborone. Tumesoma sana pale tukapata vyeti vyenye mahusiano na masuala ya kipolisi. Na baada ya pale nimekuwa nikihudhuria kozi kadhaa katika bara la Afrika, lakini nje ya bara la Afrika, na tulikuwa tunapata dhamana na serikali ya Kimarekani. Kwa hiyo nimehudhuria pia mafunzo ya kisheria, lakini pia nilipata madaraka ya kuwa training officer. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipata mikataba ya kufundisha wanafunzi kutoka Mozambiki, lakini pia Rwanda. Kwa hiyo sisi kutokana na taaluma tulizokuwa nazo tulifanywa kuwa walimu katika kozi hizo baada ya serikali ya Tanzania kuingia mkataba na hizo nchi mwaka kama 2000, 2002 pale. Kwa hiyo nilikuwa training officer na baadaye nikapandishwa madaraka, nikaja nikawa mkuu wa upelelezi wa kituo cha polisi cha Stakishari. Nadhani unakikumbuka wakati huo kituo hicho kilikuwa kinaweza kutimiza majukumu yake kwa namna gani.
Ilikuwa inaitwa karakana.
Na pale mimi ndio nilikuwa mkuu wa upelelezi wa eneo lile. Baadaye nilikuja nikawa msaidizi wa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Ilala, baadaye nikawa OCD wa Ukonga pale. Baadaye nikapata fursa ya kufanya mitihani ya Umoja wa Mataifa, United Nations, mitihani ya operations, nikafaulu, nikapelekwa kufanya kazi za kiupelelezi na kioperation kwenye jimbo la Darfur kule Sudani, maeneo yalikuwa yanaitwa El Fasher. Nilifanya kazi pale za upelelezi, nikafanya kazi za kioperation kwa takriban miaka miwili na nusu. Na nilivyotoka kule nikateuliwa na Afande Inspector General wa polisi kwenda kuwa OCD katika wilaya ya Arusha. Kwa hiyo nitoka Arusha fanya kama mwaka mmoja, nikarejeshwa Dar es Salaam kuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Ilala, yani Regional Crime Officer. Nikafanya kama mwaka na nusu vile, nikateuliwa tena kurudi Arusha kuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo nilitimiza majukumu yangu pale, na baadaye baada ya mwaka nikateuliwa kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga. Nikafanya kwa takriban mwaka mmoja na nusu, nikabadilishwa, nikaletwa kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Na baadaye nikahamishwa tena, nikapelekwa kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, na baadaye tena nimehamishwa tena kuja kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kifupi, mtiririko wa safari ya kipolisi uko namna hiyo, na sehemu kubwa nimejitahidi kutimiza majukumu yangu kwa kushirikiana na wenzangu kuangalia kwamba malengo makubwa ya taasisi hii ya kijeshi yanatimia ambayo yapo kikatiba.
Hongera sana, tunaiona safari yako, umeieleza kwa ufupi lakini na urefu wake. Inawezekana pia kwa mtazamaji anaweza kuwa kama mimi akifahamu kwamba kumbe kwenye polisi pia kuna kusoma, kuna kufaulu, ndio unapanda. Nadhani kwamba unaambiwa tu sasa wewe nenda course, yani kuna vitu vya namna hiyo vya kusoma na kadhalika. Lakini kama ambavyo umeeleza hapo mwanzo, Kwamba zamani nafasi ya kusoma haikuwa kama ilivyo sasa hivi. Ulipohitimu masomo yako ya kidato cha sita ikabidi uende polisi. Je, ni kitu ambacho ulikipenda? Ulipenda kuwa polisi au kuna kazi nyingine ambayo ulitamani kuifanya lakini kutokana na mazingira ikakulazimu kuwa polisi? Na usingekuwa polisi hapo hapo labda ungekuwa nani?
Wanaonifahamu wanaweza wakajua kidogo kwa nini niliingia polisi. Mimi nikiwa mdogo, nikiwa bado shule kidato cha tano, mazingira ya kinyumbani ya kimaisha hayakuwa mazuri sana. Baba yangu alikuwa ni mwalimu, kipato chake hakikuwa kizuri sana. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ilibidi mimi na dada yangu anayenifuata ambaye ni afisa elimu wa wilaya ya Kibondo sasa hivi. Kwa hiyo tulibidi tuongeze jitihada binafsi kuhakikisha kwamba tunakwenda shule. Kwa hiyo kwa maana ya kutafuta jinsi gani ya kupata pesa za kwenda shule. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa kiume ilibidi nasoma lakini nafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo ipo siku moja yupo askari mmoja wa polisi alikuja akanikamata akanipeleka kwenye kituo cha polisi, lakini katikati pale akanifanyia vitu ambavyo sio vizuri. Akaweza kuchukua baadhi ya vitu vyangu na pale kusema kweli niliwaeleza watu kwamba kwa kitendo nilichofanyiwa hiki mimi lazima niingie polisi na sitakubaliana na hali hii wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu. Kwa hiyo watu wanafahamu, hata wanafunzi niliokuwa nao niliwaelezea kwa uchungu kwamba kitendo nilichofanyiwa na askari huyu hakikubaliki. Kwa hiyo mimi nitataka niingie polisi, nijue polisi wanafundishwaje, wanafanyaje, kazi wanaelekezwaje. Kwa hiyo kusema kweli nitaka nijue yale aliyonifanyia yalikuwa ni ya kipolisi au ni ya kwake.
Au uonevu tu.
Na kusema kweli majibu yake niliyapata. Na mimi kusema kweli niligundua ilikuwa ni mambo yake binafsi.
Uliyapataje?
Na ndio maana katika utekelezaji wa majukumu yangu huwa sipendi watu waonewe. Sitaki polisi waonewe, lakini pia sipendi wananchi waonewe. Kwa hiyo nina rekodi hiyo.
Pole sana.
Asante sana.
Pole.
Na ni pole lakini na hongera.
Na hongera vile vile.
Yeah, asante sana.
Kuna vitu ambavyo pengine unavikumbuka katika utendaji wako wa majukumu yako ya kikazi tangu ambapo umetuambia kutoka level ya chini kabisa mpaka sasa hivi, katika nafasi ambazo umezishika, unadhani ni kipi kilikuwa na changamoto zaidi kuliko kingine mpaka unafika hapa kwenye level hii ya kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam katika kumbukumbu zako?
Kumbukumbu ziko za aina mbili. Kwanza nilipokuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha, kipindi kile uhalifu ulikuwa wa hali ya juu sana. Ni kipindi ambacho kulikuwa kuna uhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha, na baadhi ya wahalifu walikuwa wanatoka nchi jirani wanakuja wanashirikiana na Watanzania, halafu wanafanya matukio makubwa ya kihalifu. Kwa hiyo hali ile haikuwa nzuri sana katika maeneo yale, na nakumbuka tulishirikiana na askari wenzangu makachero na wale ambao sio makachero kutafuta taarifa za kweli, na tulivyozipata tuliwapata wahusika na tulihakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika kuhakikisha kwamba tatizo lile linamalizika kabisa.
Ni tukio lipi pengine, Kamanda Murilo, ambalo unalizungumzia hasa? Maanake kuna watu wengine wako aware na wengine ambao pengine hawafahamu kilichotokea kule Arusha.
Ilikuwa ni karibu na uchaguzi mkuu na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha yakawa yanafanyika kwa baadhi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo zikatokea mitizamo kwamba labda ni chama fulani kinafanya njama kuwashambulia chama fulani, kwa sababu hao watu waliokuwa wanashambuliwa pia walikuwa ni wanachama wa vyama fulani. Kwa hiyo mitizamo ile ikawa inaleta hisia tofauti na mtafaruku, lakini kulikuwa hakuna ubishi, matukio yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo ilibidi tufanye kazi za ziada, na kusema kweli tulibaini walikuwa ni wahalifu tu kama wahalifu, lakini kwa sababu mtu anayekuja kufanyiwa uhalifu ana chama X au anatoka kwenye chama Y, badala ya kulishughulikia kama uhalifu, watu walikuwa wanafikiri ni njama za chama X dhidi ya chama Y. Kwa hiyo hicho kilituletea mtafaruku mkubwa sana. Lakini baada ya kuwapata wahalifu na kuwahoji kwa kina, wao walikuwa wanafanya matukio kama wahalifu, na wakati wa kufanya uhalifu walikuwa hawamuulizi kwamba we ni chama gani ndio wafanye uhalifu. Wao walikuwa wanataka kuwania mali tu. Lakini perception, kwa maana ya mitizamo ya wananchi na watu, ndio ikawa tofauti na ikaongeza mtafaruku mkubwa zaidi pale.
Kwa hiyo ndo nilikumbuka zaidi.
Nalikumbuka sana.
Kamanda Muliro, wakati uhamisho wa RPC unafanyika, nafikiri kama mwezi umepita kitu kama hicho. Uhamisho wako ulikuja baada ya matukio mbalimbali ya uhalifu, hasa ujambazi kutokea Dar es Salaam. Sasa pengine hii ilikuwa tafsiri gani kwako? Ina maana wewe mpaka kuletwa kanda maalum Dar es Salaam baada ya kutokea matukio ya ujambazi jambazi. Kumbuka kuna kijana wetu mmoja alipigwa risasi hapa maeneo ya Mbezi, kuna tukio lingine lilitokea maeneo ya Ubungo na mengine kadha wa kadha ambayo yajitokeza kwa haraka haraka ndani ya kipindi kifupi. Mara tukasikia Kamanda Muliro anakuja kanda maalum Dar es Salaam. Pengine uteuzi huo ulifanywa kutokana na umasta wako uliokuwa nao ukiunganisha na tukio ambalo lilitokea Arusha ambalo umetoka kulizungumza punde tu kwamba sasa tukimleta Muliro hapa watu watalala.
Kwanza sina hakika anayeteua alizingatia vigezo gani, lakini itoshe kujua tu kwamba masuala ya uhamisho sisi kwenye taasisi za kijeshi, yani hizi military institutions, ni masuala ya kawaida, ni masuala ya kawaida, ni mzunguko wa kazi. Ukiniangalia mimi nimehama mara kadhaa. Kwa hiyo ni mzunguko wa kazi. Sasa swala amezingatia vigezo gani, kusema kweli siwezi kujua. Kwa sababu itoshe tu kujua kwamba nimepewa jukumu la kuhakikisha nashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba masuala ya kimsingi ambayo yapo kwenye sheria yetu ya Jeshi la Polisi ambayo limeundwa kisheria, kwamba tunajitahidi kuzuia vitendo vya kihalifu, na uhalifu ukitokea basi wahusika waweze kutafutwa, wadhibitiwe na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Lakini baada ya matukio yale na wewe kuingia, naona kama hali ikawa kimya hivi. Pengine kuna kitu gani ambacho kilitokea? Kwa sababu ni matukio ambayo yalikuwa ni mfululizo mfululizo sana, Kamanda Muliro. Na nafikiri hata watazamaji ambao wanafuatilia mahojiano haya wanaweza wakajiuliza, maana yalipigwa pa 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 haraka haraka, mara ulivyoingia kidogo kama kimya, au kuna matukio ambayo yanatokea lakini pengine hamyatangazi hadharani, hasa haya makubwa makubwa ya utumiaji wa silaha.
Kusema kweli naweza nikasema kwa kifupi sana, wahalifu wanajua tumewafanya nini. Wanajua. Wao wanajua walifanya nini na wanajua na sisi tumewafanya nini, na tunaendelea. Kusema kweli vitendo hivi vya unyang'anyi wa kutumia silaha hivi hatuwezi tukawa na uvumilivu hata kidogo, hatuwezi kuwa na huruma hata kidogo. Kitendo cha mtu hana hatia anapigwa risasi, alafu unachukua mali zake. Kwanza unachukua mali zake, alafu pia unampiga risasi. Kusema kweli hatuna huruma dhidi ya vitendo kama hivyo. Kwa hiyo sasa ni nini kimetokea? Nilitamani baadhi ya waliobakia wangeulizwa kwamba wenzao wamefanywa nini. Kwa hiyo ni swali ambalo technically nadhani wahalifu waulizwe wamefanywa nini ili hali hii ambayo mnaniuliza imetokeaje.
Na hapo hapo Kamanda Muliro, statement sasa, lakini bahati mbaya hatuwezi kuuliza maka tuwaone.
Nimeipenda hiyo. Waulizwe walifanya nini na wamefanywa nini.
Lakini kuna kitu kwa kunazungumzwa Kamanda Muliro na raia tu wakawa wanasema kwamba pengine hawa watu ambao walikuwa wanafanya matukio ambayo yalikuwa yameongozana sana hawakuwa watu ambao wametoka ndani ya kanda maalum Dar es Salaam, kwamba ni watu pengine ambao walikuwa wametoka mikoani au wamevuka mipaka ya nchi kuja Dar es Salaam kutesti zali kwamba hali ikoje kwa sasa, tukijaribisha tunaweza tukaendelea au hivi. Huu uwasili au uwasilia wa hawa watu unaweza kuuzungumziaje Kamanda?
Kusema kweli ukifuatilia sana masomo ambayo yanahusiana na masuala ya kuzuia na kushughulika na wahalifu, yani criminology and penology, ukifuatilia sana swala la uhalifu liko katika mzunguko. Linaangalia fursa, yani hawezi akaja mhalifu tu kutokea anakotokea akafanya uhalifu sehemu fulani. Anaiangalia fursa, fursa ya kiuchumi, fursa ya vitu vinaweza kupatikana, kuchukulika. Kwa hiyo sehemu kama hizo wahalifu huwa wanasogea maeneo yale. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuziba fursa za watu kufanya vitendo vya kihalifu, na wahalifu hawana mipaka. Kwa hiyo na sisi tuliona upo muhimu wa kufanya kazi kwa kushirikiana kwa pamoja, kwamba tusiwe na mipaka. Yani Dar es Salaam katika swala la kushughulika kihalifu tusiwe na mipaka na Pwani, tusiwe na mipaka na Rufiji, tusiwe na mipaka na Tanzania nzima. Kwa hiyo mhalifu tunapokuwa na sababu za kisheria na taarifa za kuaminika, popote alipo, Sisi tutamfuata bila kuangalia mipaka. Ukifanya tukio Dar es Salaam, ukaenda Morogoro, ukaenda Kigoma, ukaenda Rukwa, ukaenda Ruvuma, tutakufuata huko, kwa sababu hata wewe ulipokuja ulivuka mipaka hiyo. Kwa hiyo tumeamua na sisi hatuna mipaka wakati wa kufuatilia mhalifu.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Katika maelezo yako ya wewe kujiunga na jeshi la polisi umeeleza kwamba ni kutokana na tukio ambalo ulifanywa na yule polisi ukiwa kijana mdogo, lakini ukasema najiunga na jeshi la polisi kwa sababu sipendi kuona raia wakionewa kwanza, au polisi wakionewa mbili, lakini vile vile ulitaka kujua hivi haya ndio wanayofundishwa, ni nini ambacho wanafundishwa. Sasa mimi nataka nikurudishe kule kule, baada ya wewe kuwa polisi katika nafasi zote ulizopitia mpaka hapo ulipofika, umeshawahi kushuhudia polisi akionea raia au ukapata labda raia amelalamika kwamba polisi amenionea kwa namna yoyote ile, au ukashuhudia polisi akionewa kama ambavyo ulitamani kwamba polisi wasionewe na raia wasionewe, na hatua gani ulizichukua kama imewahi kutokea?
Ukifuatilia karibu azma yangu ya kile kilichonitokea nimetimiza. Kwanza baada ya kupata mafunzo ya kipolisi na masomo mengine yenye mahusiano na masuala ya kuzisimamia sheria ndani na nje ya nchi, nilibaini kwamba hakuna hata sehemu moja ambapo kuna mafunzo ya msimamizi wa sheria, yani polisi, kumwonea raia. Hakuna. Na kwa sababu hiyo, ukiangalia mtiririko wangu, mimi nililazimika kutafuta fursa pia ya kuwa training officer, yani kufundisha. Nilitaka niwafundishe polisi, nimewafundisha investigation, nimewafundisha traffic investigation, nimefundisha masuala ya human rights, nimewafundisha masomo ya kipolisi, nimewafundisha criminal procedure, yani jinsi ya kushughulika na makosa ya kijinai, nimewafundisha sheria ya ushahidi, ushahidi unapatikanaje, wa kumhusisha mhalifu na makosa. Lengo nilitaka polisi wafanye kazi zao kwa weledi, yani issues of professionalism, weledi. Na ukifanya kazi kwa weledi, malalamiko yanapungua. Mhalifu ukimkamata kwa ukweli kabisa, kwa tukio lake kabisa, huwezi kuikuta friction mpaka anafungwa. Atafungwa huko ana smile, anasema kweli askari polisi ametimiza majukumu yake kihalali. Kwa hiyo mnaweza mkakuta mnasalimiana hata akiwa jela, anaridhika. Kwa hiyo nilipata fursa hiyo ya kufanya training, lakini baadaye nikapata fursa ya kufanya kazi na askari katika field. Unakumbuka nimekuambia nilikuwa OCCID Stakishari. Kwa hiyo changamoto zote za chini ninazitambua za kutekeleza majukumu yetu. Najua walalamikaji wanalalamikia nini polisi, lakini najua pia polisi wanatimizaje majukumu yao na nini ambacho kinaweza kufanya kalalamika. Sasa umeniuliza, je, nimewahi
Kukutana na malalamiko?
kukutana na polisi malalamiko? Nimewahi kukutana nayo. Raia akimlalamikia polisi kumtendea ndivyo sivyo, lakini polisi pia kuwalalamikia baadhi ya raia, kuwasingizia baadhi ya mambo kwa maana ya kuwakatisha tamaa. Nimewahi kukutana na raia wakiwasingizia watendaji wazuri wa kipolisi, familia za wahalifu wanaungana kumshambulia au kuandika barua ili mkuu wa upelelezi fulani au askari fulani anayefanya kazi vizuri ambaye anapambana na wahalifu kumfanya aondoke ile eneo lile. Pia nimewahi kukutana na mambo kama hayo. Lakini pia nimewahi kukutana na baadhi ya askari ambao wanafanya matendo ambayo sio, na kimsingi ikitokea amekiuka maadili, zipo sheria na kanuni ambazo zinaelekeza nini cha kufanya dhidi ya askari yule.
Lakini
Pengine hapo hapo kija Kamanda Murilo, katika masuala hayo ambayo raia wanalalamikia askari kwamba pengine wanakwenda kinyume na ethics, yani maadili, kuna kitu ambacho pengine watu walikuwa na hoji kwamba labda vetting yenu haiko sawa sawa, yani namna ya kumscan kijana kabla hajaingia katika jeshi la polisi, pengine kuangalia historia yake ya nyuma, pengine alikuwa pengine na records labda za uhalifu huko, akapenyeza penyeza akaingia kwenye jeshi la polisi, then akaona kama ndo mwamvuli wa kufanya vitu vyake vingine ambavyo havipo. Tumeshuhudia kuna baadhi ya matukio yamekuwa yakiripotiwa kwamba askari fulani wanahusishwa na kitu fulani. Kwa mfano issue ambayo ni ya askari, natolea tu mfano ile askari ambao walibainika kwamba walifanya uonevu kwa yule mzee ambaye ni profesa kule Arusha, ambaye alikuwa na kashamba shamba kake kadogo, lakini kukawa kuna kama amefuga fuga nyuki na nini, lakini zikakutwa pembe za ndovu mle ambazo zimesemekana kwamba hazikuwa za yule askari.
Pengine katika swala hili la vetting, kwa sababu wewe umeshiriki pia katika mafunzo mbalimbali ya weledi na uadilifu kwa ujumla, unazungumziaje kasoro kama hii inapotokea katika jeshi la polisi kwa upana wake?
Kwanza tutambue kwamba hawa polisi unaowaona wakitimiza majukumu yao hatuwatoi Uganda au Kenya au Malawi au nje ya nchi. Hawa polisi tunawatoa hapa hapa Tanzania, tunawatoa kwa baba zetu na mama zetu, kwa shangazi zetu, kwa wajomba zetu. Kwa hiyo ni Watanzania. Lakini pia polisi sio mnyama wa kufikirika. Polisi pia ni binadamu. Kwa hiyo kama binadamu na kama mtu binafsi anaweza akafanya makosa. Anaweza akafanya makosa kama yeye, sio kama polisi. As an individual anafanya makosa kama vile zilivyo idara zingine, kama vile waandishi wa habari ambavyo anaweza akafanya vituko, akaenda kwa mtu akamtishia, alafu akamwomba hela, akachukua hela, akakimbizwa, akapigwa. Kama mwandishi.
Yeah.
Ndivyo polisi pia anaweza akafanya makosa. Kwa hiyo ikitokea amefanya makosa, taratibu za idara husika zinachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kutoa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo ikitokea anafanya, anashughulikiwa kama wahalifu wengine katika jamii. Kwa hiyo nasema bahati mbaya ambayo inajitokeza, polisi kama taasisi ya kusimamia sheria, inapotokea amekiuka sheria, mtizamo wa jamii unakuwa ni mkubwa na tofauti zaidi.
Tofauti.
Nyewe wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mkitufundisha, nimewahi kwenda kozi fupi fupi wakati ule TSJ, wakati ule mlikuwa mnatuambia kwamba mbwa kumuuma binadamu sio habari. Ila habari ni
Yes, sure.
Ni binadamu kumuuma mbwa.
binadamu kumuuma mbwa. Lakini pia mmekuwa mkituambia mara kadhaa wanaweza wakawa kundi la watu wakawa wanajisaidia haja ndogo barabarani, lakini kwenye kundi lile akiwemo polisi, polisi ndio habari. Kwa hiyo vile vile kwenye inavyotokea polisi kama binadamu akikiuka maadili, yeye ni habari zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu idara ya elimu, ustawi wa jamii au TANROADS akafanya kosa, isiwe habari sana, lakini kwa polisi ikawa habari.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndicho naweza kukisema.
Okay. Kama nitakumbuka vizuri, wakati ulipokuwa RPC Kinondoni ndipo ambapo lilitokea lile tukio la kutekwa mfanyabiashara Mo Dewji. Niko sahihi?
Uko sahihi.
Ehe, na moja kati ya mambo ambayo yameleta utata mpaka leo kama vile Watanzania hawaelewi na hawakubaliani namna ambavyo upatikanaji wa Mo ulivyokuwa na maelezo ambayo yalitolewa na jeshi la polisi. Labda kwa kuwa ulikuwa RPC Kinondoni wakati huo, tunaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine ulishiriki kwa upatikanaji wake. Labda unaweza kushare na sisi ilikuwaje?
Kwanza nilielezee kwa kifupi sana kwa sababu taarifa mbalimbali zishatolewa kuhusu tukio hilo. Itoshe tu kusema tukio lile lilitokea na kwa kadri lilivyoripotiwa polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola walifanya jitihada kwa kadri inavyowezekana na Mo akapatikana, lakini taarifa nyingine ya ziada ya wahusika ilishia kutolewa taarifa za kina na viongozi wetu wakuu wa jeshi. Kwa hiyo na upelelezi zaidi ya wahusika ambao wengine walikuwa wa ndani, wengine wa nje, kusema kweli uliendelea ndani ya mamlaka za kijeshi. Sasa kwa sababu wahalifu unapokuwa unawatafuta wengine wa ziada ambao wanakuwa wametoka nje ya nchi, hakuna limit ya kuendelea kuwatafuta. Kwa hiyo usishangae baada ya muda huko mbele ukaja ukapewa taarifa kwamba wahusika walioshiriki katika tukio fulani sasa wametimia kwa kiwango hiki na labda sasa wanafikishwa mahakamani kwa ajili ya mfumo wa kisheria kuendelea.
Kwa hiyo upelelezi bado unaendelea mpaka sasa.
Kwa hiyo itoshe kusema tu kwamba lile tukio si kwamba limefunikwa na kazi bado inaendelea dhidi ya wahusika wote walioshiriki kwenye tukio lile.
Labda unaweza kushare na sisi mlimkuta kwenye mazingira yapi, mazingira gani? Maana tulimsikia mwenyewe akinukuliwa kwamba alitekwa, akavalishwa kanga, Na vitu vya namna hiyo. Sasa nyinyi jeshi la polisi, labda unaweza kushare na sisi mlimkuta kwenye mazingira ya namna gani?
Nachelea kutoa statement ambazo zitajicontradict, na sisi mfumo wa kijeshi huwa una mtiririko wa jinsi ya kutoa taarifa.
Okay.
Bado ninazo kumbukumbu kwamba taarifa juu ya tukio lile zilitolewa vizuri na viongozi wetu wakuu ambao alikuwepo Afande Inspector General wa polisi, lakini aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam pia alitolea maelezo. Sasa nafikiri sio sahihi mimi kuanza kuliongelea na kulitolea taarifa upya.
Sawa. Kuna hofu kamanda kuwa baada ya haya makato ya miamala, nafikiri kija hili ni swala la msingi sana kwa kipindi hiki, kwamba hofu inatanda kwamba sasa hivi kwa sababu kuna kwa sintofahamu na nini, maswali ni mengi kutokana na makato ya ambayo yanaendelea hivi sasa katika miamala mbalimbali ya kifedha kupitia mitandao, kwamba si ajabu wananchi wakarejea katika mfumo wa kawaida wa kizamani wa kutembea na pesa mfukoni. Sasa na hii pengine inaweza ikachochea vitendo vya uhalifu hasa ukwapuaji, ujambazi na vitu kama hivyo, kwamba hali ya usalama itakuwaje kama wananchi watarejea katika mfumo huo wa kutembea na mapesa mfukoni? Nyinyi kama jeshi la polisi mmejipangaje na unazungumziaje hali hiyo kwa mfano?
Kwanza nisingependa kuliongelea kwa kina swala la makato hayo ya miamala. Nadhani ni swala la kisheria. Nadhani ulikuwepo mjadala wa kisheria na mpaka sheria ikapitishwa. Ni dhahiri kuna watu vitu vingi walivizingatia. Nimesema sitaki kuliongelea sana, lakini itoshe kujua tu kwamba binadamu mara kadhaa huwa ni mwoga wa mabadiliko wa jambo fulani. Huwa ni mwoga na kujenga hoja kama hivi kuongea, ni haki zao za kikatiba, kwamba ni freedom of opinion, mtu ana maoni juu ya jambo fulani. Kwa hiyo akianza kulijadili na kuliongelea, mimi nadhani mamlaka husika zinafuatilia pia kwa karibu swala hili. Lakini nisingeshauri kwamba pamoja na changamoto hizo watu waweze kurudi na kuanza kurejea kwenye mfumo wa kukimbizana na pesa mifukoni au kuziweka nyumbani, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinatusaidia baadhi ya makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha au nguvu yasiweze kutokea sana ni watu kutoweka pesa mifukoni au nyumbani. Hii mifumo ya kielektroniki ya kuhamisha pesa kutoka point A kwenda point B ni mifumo mizuri sana ambayo inasaidia kuzuia baadhi ya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo hata nchi zetu zilizoendelea, usisikie ukadhani kwamba labda polisi wa kule wamefanya kazi kubwa ya ziada ya kiusalama. Ni kwa sababu sasa cha kuiba hakipo, kwa sababu watu wanacheza na kadi. Sasa utapora kitu gani? Watu wanacheza na kadi, kila kitu kadi, mafuta kadi, sokoni kadi, maeneo mengi ni kadi. Kwa hiyo ni dhahiri uhalifu unapungua technically. Unabaki ule uhalifu mkubwa sana ambao ni labda kimekataba, watu kula pesa kwa mkataba, kwa vitu gani. Lakini hii ya kwamba unaenda kwa mtu umkuta na dola 5,000 au dola 3,000 au 2,000 anatembea nazo, unakuta hakuna. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunaelekea huko. Kwa hiyo pamoja na jitihada za jeshi la polisi, lakini unaponyima mwanya mhalifu kutotembea na pesa, ni dhahiri hata kama na bunduki hana cha kupora.
Okay, lakini katika siku za hivi karibuni na wiki iliyopita hapa kumetokea matukio mawili makubwa sana. Moja ni la mtu ambaye alimpiga risasi mwenzake hapo maeneo ya Sinza na kusababisha kifo chake na baadaye alijiua mwenyewe. Lakini vile vile kuna tukio ambalo limetokea ambalo mwanamke mmoja alimfungia ndani mpenzi wake na kuchoma nyumba. Habari zimekuwa nyingi mtaani, kila mtu akieleza cha kwake, lakini wewe ndiye kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam, labda una taarifa zipi za kushare na watazamaji wetu kuhusiana na matukio haya mawili? Taarifa sahihi kabisa.
Kwanza ni kweli matukio hayo yametokea, lile la Mbezi Makabe maarufu eneo lile linaitwa kwa Mzungu, tukio lile limetokea. Wale watu tumeangalia historia yao, walikuwa ni wapenzi, wakawa na mgogoro kwa kadri tulivyopata taarifa za awali. Akakasirika yule binti akamwaga mafuta ya petroli Akafunga mlango akamchoma mwenzake na akapoteza maisha. Ni tukio kusema kweli la kusikitisha. Huu mkono wa kulia linasikitisha, mkono wa kushoto unaona ukatili. Kwa hiyo unaiona kazi ya ziada inatakiwa zaidi kwenye mifumo ya maisha kwa vijana wetu wanapoingia kwenye hizi steji za kukua. Ni kipindi gani mtu kiwango cha kimapenzi na fikra kuzama zaidi kuweza kutokuwa mvumilivu zinaweza zikatokea. Kwa hiyo yanahitaji mafunzo. Mafunzo sio shuleni tu, lakini pia kwenye taasisi za kidini, lakini kwenye familia kujua uvumilivu wa mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba vyombo vya kisheria wakati mwingine vinafika sehemu haviwezi vikazuia jambo fulani. Yani hizo ni moral behavior, ni mambo ya ndani ambao huwezi kujua huyu mtu atafanya nini humu ndani. Kwa hiyo mwenye nafasi ya kuweza kuzuia, unaweza kuona taasisi za kidini zinaweza zikafanya jambo lake, familia zina jambo la kufanya. Kwa hiyo ni matukio ya kusikitisha. Halina utofauti sana pia na lile la silaha ambalo limetokea maeneo ya Sinza. Unaweza kuona jinsi mtu amevyobadilika, silaha aliyopewa kwa madhumuni ya kujilinda au kuhakikisha kwamba mali zake haziporwi au kuhakikisha usalama wake unakuwa unaimarika zaidi, kwa sababu yako malengo madhumuni ya kutoa silaha. Lakini umeona matokeo yake, mtu amekunywa pombe na kuanza kufyatua fyatua risasi ovyo na baadaye kumuua mwenzake. Yale yote kisheria hayakubaliki, kwa sababu ukiangalia ile sheria ya inayoruhusu mtu kumiliki silaha, cha kwanza miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe ni pamoja na tabia ya yule muhusika. Sasa binadamu leo ana tabia hii, kesho ana tabia ile, yani ana change. Kwa sababu ili upate silaha lazima kamati ya usalama ya mtaa ikujadili, kamati ya usalama ya kata ikujadili, kamati ya usalama ya wilaya ikujadili, kamati ya usalama ya mkoa ikujadili. Na miongoni mwa vitu vinavyojadiliwa wanasema ni good conduct ya wewe, yani tabia yako, tabia njema, yani uwe mtu mwenye tabia njema. Tabia njema ni pamoja na kutokuwa mlevi wa kupindukia. Tabia njema ni pamoja na kutokuwa na hasira. Tabia njema ni pamoja na kutokuwa na kumbukumbu za kihalifu. Tabia njema ni pamoja na kuwa na uwezo wa kuweza kuitumia ile silaha katika mazingira ambayo sheria inakuruhusu kama kujilinda. Lakini pia inakupa masharti kwamba uwe una uwezo wa kutoweza kuiacha sehemu ambapo inaweza kuwa hatarishi. Kwa mfano, huwezi kuiacha kwenye gari au huwezi kuiacha nyumbani. Na hata ikitokea unaiacha, basi unatenganisha baadhi ya vitu, una separate vile vihusika ili watoto wakichukua au mke akichukua asiweze kuleta madhara. Kwa hiyo unakuta kuna masharti mengi ya masuala ya kutumia silaha ile. Na ikitokea kwamba wewe unakuwa unashindwa kutimiza baadhi ya masharti, kwa mfano unalewa alafu unatishia tishia watu, au unalewa alafu unafanya vitendo ambavyo ni kinyume na tabia njema, kama huyu marehemu asingekufa, miongoni mwa vitu vinavyoelekeza ukiwa unatishia au unafanya vitu ambavyo sio vizuri, unaweza kushtakiwa mahakamani na unaweza ukipatikana na hatia unaweza ukafungwa jela miezi 12, au kulipa faini ya shilingi milioni 1 au vyote kwa pamoja vikakukumba wewe.
Lakini hapo kwenye tabia tunaangalia zaidi mtaani, kwenye kata, tunaenda mpaka ngazi ya kimkoa. Kuna watu kwa mfano kama mimi natoka nyumbani alfajiri, narudi nyumbani usiku. Kwa hiyo inawezekana mwenyekiti serikali ya mtaa, Serikali ya kata isiweze kujua tabia zangu kwa sababu sina muda, sishindi sana pale nyumbani, ni ngumu kunipata nyumbani, mara nyingi nakuwa ofisini. Hamna utaratibu wa kuangalia hata mazingira ya ofisini, huyu mtu anaposhinda zaidi na ofisini ana tabia za namna gani, kwa sababu kule nyumbani kunaweza kukatoa taarifa za uongo kwa sababu hawanifahamu vizuri zaidi. Mna hiyo inakuwaje? Mnaifikiriaje?
Uko sahihi. Ndio maana kwa mfano mtaa wasipokujua, ukienda wilayani ujue pale unakutana na mtu anaitwa OCD. Wilayani unakutana na afisa usalama wa wilaya. Wilayani unakutana na afisa magereza wa wilaya. Kwa hiyo wale hawakujui mtaani, watakuuliza wewe unafanya kazi, unafanya shughuli gani? Ukisema mimi ni mfanyakazi wa Clouds, basi watakwambia nenda, halafu watakuja Clouds.
Okay.
Watauliza X ni nani, anafanyaje? Sio lazima muulize mkurugenzi wako, lakini wanaweza wakaijua tabia yako kwa kutumia vyanzo mbalimbali, na kutoka pale wakajua unazo sifa za kumiliki au huna sifa bila wewe kujijua.
Na kwa utaratibu sasa mmekuwa mkifanya hiyo kila baada ya muda gani? Kwa sababu watu hubadilika. Inawezekana leo ukija na tabia zangu njema, si mlevi kupindukia, kutokana na hali ya maisha ikanifanya stress zangu huko za mapenzi zikanifanya niwe mlevi kupindukia.
Nimepata ma-stress ya ajabu ajabu.
Na sheria ile ya kumiliki silaha sheria ile ya kumiliki silaha inalitambua hilo kwamba human being always hayuko static. Ana change, anabadilika. Leo mzuri, kesho mbaya. Leo mbaya, kesho mzuri, anti-clockwise. Kwa hiyo ile sheria inatambua. Sasa inapotokea wakati unapewa ilionekana kwamba wewe una tabia nzuri na ukapata ile certificate of clearance kwa good conduct, yani wewe ukaonekana una tabia njema, lakini baada ya kupata silaha ile labda miezi 6 au mwaka, ikaonekana tabia yako imebadilika. Ukipatikana ushahidi, miongoni mwa vitu vinavyofanyika kwa kutumia sheria ile ile ni aidha kukupeleka mahakamani kwa tukio ulilofanya la kukiuka matumizi ya sheria, au kamati kukaa na kukujadili na kupendekeza kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ambaye ndio anatoa ile license ya wewe kumiliki silaha kwamba sasa umepoteza sifa za kumiliki silaha ile na inapendekezwa unyang'anywe. Kwa hiyo sheria ile inakuangalia kulia, inakuangalia na kushoto, na baadaye inatamka nini cha kufanya kwako kuhusiana na kile ulichokifanya.
Okay.
Kamanda Murilo, sijui tutaiwekaje hii kwa sababu inazungumzwa sana. Hata kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Antoni hapa maarufu kama Kazola anatazama kipindi anasema ni kwa nini matukio haya yanatokeza kwenye age group fulani, kwamba ni vijana zaidi, na hiyo ni kutoka kwake Bwana Kazola. Lakini mimi swali langu ni kwamba tafsiri nzima ya neno kujilinda liko ndani ya usalama, yani usalama wako wewe ambaye pengine unaomba silaha uweze kulinda usalama wako. Lakini nyinyi kama jeshi pengine mmeshawahi kufanya utafiti wa kina kuweza kujua kwamba hawa watu ambao wana apply kuweza kupata silaha, yani wanapata certificate na kupewa silaha, kwamba ni kwa namna gani au ni kwa mapana gani, kwa ukubwa gani wameweza kujilinda kutokana pengine na athari au hatari ambazo zilikuwa zinakuja juu yao, au ni fashion tu ambayo ipo kwamba na mimi lazima nimiliki silaha kwa sababu nina tabia njema.
Wanaposema unapofanya maombi ya silaha kwa mujibu wa ile sheria ya kumiliki silaha, vipo vigezo ambavyo vimeainishwa ambavyo vinazifanya kamati iweze kufikiria kukupendekeza wewe kupata leseni ya kumiliki silaha. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatiliwa manani ni kwamba wewe mpaka unapotaka silaha una matishio gani ya kiusalama? Una matishio gani ya kiusalama? Si swala tu ukiamka au kwa sababu una hela, una kitu fulani, basi ukasema mimi niko kwenye matishio ya kiusalama. Lazima uishawishi kamati katika vigezo vya kuonyesha kwamba wewe kweli uko katika matishio ya kiusalama. Labda unafanya mara kadhaa biashara yako ina mahamisho ya miamala ya kipesa kutoka point A kwenda point B, au sehemu unapofanya biashara Kuna miamala mikubwa ya kipesa ambayo mara kadhaa umekuwa kwenye matishio ya kiusalama. Miamala mikubwa ambayo inaweza kuvutia wahalifu, lakini pia labda aina ya kazi unayoifanya inakuweka kwenye mazingira ya kuwa katika hatari ya kiusalama. Kwa hiyo lazima vitu vionyeshwe wazi, si swala la kuamka tu na kusema mimi niko kwenye matishio ya kiusalama. Na hata kwenye taasisi zetu za kipolisi kuna wakati mtu unapewa silaha kufanya kazi, ukimaliza kazi unarudisha silaha. Unapotaka kuimiliki moja kwa moja silaha binafsi, pamoja na kwamba uko kwenye taasisi za kijeshi, pia wanakuangalia behavior, characteristics, tabia, mwenendo, vipi mtu ambaye ni raia. Kwa hiyo vipo vitu vingi sana ambavyo kusema kweli huwa vinatiliwa manani kabla ya kumpa mtu silaha. Na ikitokea amebadilika, ni jukumu la jamii kutoa taarifa mapema kwa kutoa vielelezo na ushahidi kwamba mtu huyu sasa sifa za yeye kumiliki silaha zimekoma, na pale ananyang'anywa.
Na hapo hapo kamanda, pengine huwa mnafanya sensa kwamba ndani ya miezi mitatu pengine tumetoa silaha labda kwa watu 10, na baada labda ya muda mwezi labda hivi mnakagua pana katika silaha yako mtumia risasi ngapi na kwa madhumuni yapi? Pengine inaweza kusaidia kama namna moja kwa wale watu wengine ambao wanakaa baa tu wanapiga tu risasi hewani, sio kwa ajili ya kumdhuru mtu na vitu kama hivyo.
Mara kadhaa kama umefuatilia, karibu kila mwaka huwa kuna masuala ya kuzikagua silaha ambazo zimetolewa kihalali kwa watu ambao waliomba kumiliki hizo silaha. Kwa hiyo katika ukaguzi vitu kadhaa huwa tunavichunguza, na mara kadhaa pia huwa wanabainika watu ambao wanakuwa wametumia ndivyo sivyo kulingana na taarifa, na hatua za kisheria huwa zinachukuliwa. Kwa hiyo hicho nachokizungumzia huwa kinafanyika.
Kamanda Murilo, kuna message hapa kutoka kwa mtazamaji wetu ambaye anafuatilia mazungumzo yetu. Anasema kwa sheria, naisoma kama ilivyo, anasema kwa sheria za Marekani umiliki wa silaha hauna kikomo. Mtu anaweza kumiliki hata bunduki kubwa kutokana na kibali alichokata. Vipi kwa Tanzania, ukomo wa umiliki upoje?
Ukiangalia sheria ya Tanzania inaeleza wazi sifa za watu wa kumiliki silaha. Ukiangalia kuna vipengele kama vinne. Kwanza wapo wale ambao ni Watanzania na umri wa kumiliki silaha umeainishwa, lakini wapo diplomats kwa maana wanadiplomasia wanaweza kaomba, lakini yapo makampuni ya ulinzi pia yanaweza kaomba, lakini wapo watu ambao sio Watanzania, non-residents, wanaweza kaomba. Lakini pamoja na kuomba, sifa za msingi zinabakia pale pale kwamba moja, awe na akili timamu; pili, awe na uwezo wa kuimiliki na kuitumia vizuri silaha ile. Sasa kuimiliki, awe na uwezo wa kuimiliki na kuitumia vizuri silaha ile. Sasa ukifuatilia sana kwa karibu falsafa ya kipengele hicho, kuna mtu anaweza kuwa na miaka 50 akawa aliomba silaha akiwa na miaka 35, lakini ikifikisha miaka 50 tu ukamgundua huyu mtu hana uwezo wa kuimiliki na kuitunza silaha ile, na uwezo wa akili yake unaweza kukuta umepungua kwa kasi miaka 50. Lakini ukakuta mtu ana miaka 62 bado akawa na uwezo wa kuimiliki silaha ile na kuitunza na kuifanyia shughuli kwa mujibu wa leseni aliyopewa vizuri kabisa. Kwa hiyo vipengele hivyo vinamwangalia muhusika. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana miaka 65 lakini akawa bado anamiliki silaha, na mtu mwingine akafikisha miaka 58 watu wakasema hana sifa za kumiliki silaha hii. Sio mhalifu, lakini unamuona kumbukumbu zake zinaanza kupotea. Unamuona alikuwa ni mtulivu, hasira zinaanza kuja kulingana na aina ya maisha anayoishi pale. Kwa hiyo hivyo vipengele vinategemea.
Lakini nafikiri hili swali Kamanda Murilo pia limegusia ukubwa wa silaha.
Yeah.
Kwamba tunaruhusiwa tu kumiliki bastola na
Ukiangalia katika mfumo rifle, shotgun zinamilikiwa na wananchi, bastola zenye mifumo mbalimbali zinamilikiwa na wananchi, lakini silaha zenye uzito fulani unakuta wananchi hawaruhusiwi kumiliki. Kwa mfano submachine gun, SMG watu wamiliki, na sub-automatic rifle unakuta watu wamiliki, Uzi gun, silaha kama hizo watu wamiliki. Unakuta kuna silaha ambazo ziko kwenye matumizi ya kijeshi kabisa, ya kitaasisi kabisa, kwa ajili ya kazi maalum, watu hawaruhusiwi kumiliki.
Okay, shukran sana. Anasema anaitwa Urasa kutokea Tabata. Hakika afande, mimi nasoma tu. Hakika afande Murilo, mimi ni binafsi namuona anafanya kazi nzuri, nimeanza kumfuatilia siku nyingi, anakuombea jambo kubwa sana na heri. Anakuombea kadri unavyoendelea na kazi, basi siku moja uje kwa IGP. Maombi yake. Aya. Swali la msingi sana ameuliza mtazamaji mmoja. Anasema hivi, umeeleza kwenye historia yako yule mtu ambaye askari yule mwenzako wakati ule ulikuwa raia alifanya kitu kibaya sana ambacho kikasababisha uwe polisi. Kwenye utumishi wako umeshawahi kukutana naye?
Ni swali ambalo tulisahau kuliuliza. Au umekutana naye tayari umri ushaenda ukamwonea huruma?
Kusema ukweli, nilikuja nikakutana naye
Aha.
na baadaye alikuja akastaafu.
Aha.
Na wakati nakutana naye hakuwa na kumbukumbu kama mimi ndio yule aliyenifanyia vile. Na bahati mbaya nilikutana naye wakati nikiwa kwenye chuo cha polisi Moshi, mimi nikiwa ni training officer, nikiwa nafundisha, na yeye alikuja kwenye kozi ya ukoplo ya uongozi mdogo.
Alafu wewe unafundisha.
Mimi nafundisha nikiwa ni inspector.
Kuna vitu ulifanya kama Murilo, sio kama ulilipiza lakini hutaki kusema.
Patamu hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Au kulipiza.
Au ulimpa elfu za kutosha?
Nilikuwa tayari nimekwisha pata mafunzo mengi ya kipolisi kule Gaborone, Botswana, na miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunafundishwa kwenye uongozi, naomba ni useme msemo huu kwa Kiingereza. Alikuwa anapenda kusema mwalimu wetu mmoja Prof anasema, the one who forgets wrong, the one who forgets wrong is the one who is doing a good revenge. The one who forgets wrong in administrative aspect is the one who is doing a good revenge. Yani mtu mwenye tabia ya kusahau mabaya aliyotendewa, basi kijeshi ni mtu anayefanya revenge nzuri. Yani hiyo ndio revenge. Yani revenge sio lazima kiwe kitu kibaya.
Lakini ulimkumbusha
Unaweza uka revenge kwa kitu kizuri. Sikutamani hata kumkumbusha.
hata kwa uzuri kwamba unajua mimi nakushukuru.
Nilifikiri nimweke katika mazingira ya kuona mimi sikumbuki, ili yeye aweze kufanya mafunzo yake vizuri na anajua.
Na mpaka leo hajui kwamba alikusababishia wewe kuwa polisi sasa.
Yeye anafikiri sikumbuki, na sikutaka ajue kama nakumbuka. Kwa hiyo nilimwacha kwenye mazingira yale.
Shukran sana.
Hiyo ndio revenge niliyompa. Kutomkumbusha yale mabaya.
Wakati tunahitimisha, hali ya kiusalama Dar es Salaam ikoje? Unawaambia nini wana Dar es Salaam na unatarajia nini?
Hali ya kiusalama Dar es Salaam kwa sehemu kubwa imeimarika. Yalikuwepo matukio makubwa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, tumeendelea kupambana nayo na tunaendelea kupambana nayo. Yapo matukio ya pembezoni ya kuvunja nyumba usiku na kuiba. Jitihada kubwa tumezielekeza huko pembezoni, yani Chanika, lakini
Hata Kitunda watu wamelalamika sana.
Buza kwa Mpalange kule.
Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule kule, Buza kule unapaita kwa Mpalange,
Kwa Mpalange pale, kwa Lulenge
kwa Mama Rulenge, kwa Rulenge, kwa Mama Kibonge, Tegeta huko. Kwa kweli jitihada sasa za makosa ya uvunjaji nazo tunaongeza nguvu. Tumetaka wananchi tushirikiana nao. Vikundi vya ulinzi shirikishi vitasaidia sana kuzuia makosa haya kwa kushirikiana na polisi, na maeneo ambayo hayafanyi hivi hawashirikishi vikundi, ndio maeneo ambayo unakuta wanalalamika matukio haya, kwa sababu pale inakuwa ni fursa ya wahalifu kufika na kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa sababu polisi hawezi kuwa kila sehemu. Kwa hiyo maeneo ambayo hayana vikundi vya ulinzi shirikishi na maeneo ambayo yanaendelea kuhoji kwamba sisi hatuwezi kufanya kazi za vikundi vya ulinzi shirikishi, tunataka polisi, basi maeneo hayo ndio wahalifu wanayapenda.
Kwa sababu ni kazi ya polisi.
Wanayapenda sana ya mabishano. Muda unavyokwenda wao wanapata fursa ya uhalifu. Kwa hiyo naomba sana wananchi washirikiane na polisi kata, washirikiane na wakuu wa polisi wa wilaya, tufanye kazi kwa pamoja, tutoe taarifa, lakini vikundi hivi tuviunde, tufanye nao kazi vizuri. Ni dhahiri watayaona mabadiliko makubwa.
Shukran sana. Wakati ndivyo ambavyo kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro amehitimisha kwa namna hiyo, lakini anasema hivi, wale wahalifu ambao wamefanya uhalifu au ujambazi na kadhalika, walichofanywa wanakijua, wanajua walichokifanya, lakini pia wanajua walichofanywa. Kwa hiyo na wewe pia ni tahadhari kwako kwamba walichofanywa wenzako na wewe kitakuja kukukuta na wewe utafanywa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuendelea kuwa mwema, achana na uhalifu.
Acha.
Uhalifu haujawahi kulipa hata siku moja. Lakini wakati huo huo, kamanda, message zimekuwa nyingi humu zikizungumzia masuala ya watu kuombwa rushwa na kadhalika. Umesema wewe ni mwalimu, umefundisha, nimesoma hadi message hapa za wanafunzi wako ambao uliwafundisha kule CCP wakisema wewe ni mwalimu mzuri, wakikusifu. Sikuweza kusoma message zote, lakini kitu kikubwa ukatusaidie. Hatuna uhakika kama wanafanya, lakini message nyingi za namna hiyo kwamba rushwa imekithiri kwa polisi, hasa kwa hao wenzetu wa bodaboda, na mara nyingi tukifanya vipindi huko mtaani wamekuwa wakilalamika kuhusiana na masuala hayo. Kwa hiyo tunaomba basi, kwa kuwa ndio umekuja Dar es Salaam master, tunakuaminia, basi ukatusaidie kwenye jambo hilo, ukawape elimu wasifanye vitendo vya hivyo, waache bodaboda wafanye kazi zao kwa uhuru. Tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi leo na tunakutakia kila la heri, kazi njema, ukaendelee kuifanya Dar es Salaam kuwa ya amani zaidi ya sasa ilivyo.
Asante sana. Asante sana, nawashukuru. Maoni yao nitayafanyia kazi. Nitahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria, lakini mifumo ya utendaji wa kazi inazingatiwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa huru, wanafanya majukumu yao vizuri na amani na tamalaki katika jiji letu la Dar es Salaam.
Asante, tunakwenda mapumziko mafupi.
Asante mkuu.